Buriani.
Buriani dawa.
Mapenzi na ndoa. Riwaya inahimiza uthabiti wa ndoa na familia kama nguzo kuu ya malezi bora. Kuna ndoa kati ya Ridhaa na Terry. Hii ni ndoa yenye mapenzi na utulivu. Haya yanathibitishwa na ucheshi baina ya Ridhaa na Terry japo tayari wamekomaa kiumri. Terry anamtania Ridhaa kuhusu mazoea yake ya kuvaa chepeo, naye Ridhaa anasema ndio ilimvutia Terry kwake siku hizo.
Kurasa 37.
Sawa, tusomee.
Nimesahau kuwa umekuwa babu, chepeo utaacha lini kuvaa? Haya imekuandama tangu siku ukimtongoza fulani.
Tuendelee.
Siku za kuchora ramani ya Afrika kwa viana vya miguu hadi sasa, ama ni hizo mvi unaficha? Nasikia ile midlife crisis ikiwashika wazee ndivyo ndivyo, Terry alisema. Ridhaa alikuwa amejifunza kupuuza utani wa mkewe wa kusema. Sema unavutiwa tu, chepeo hii ndiyo iliyokupa usingizi wa mangamangama siku hizo. Sasa waiona udhia.
Vizuri.
Matukio mengi katika riwaya hii yanaathiriwa na kuhusiana na familia ya Ridhaa ama kwa njia ya moja kwa moja au kwa njia isiyo na moja kwa moja. Familia hii ni muhimu katika kuendeleza mshikamano kwa jamii. Kwa mfano, Ridhaa anawasaidia watu wa msitu wa Heri kwa kuhakikisha wanakijiji chake wana maji na mabomba. Kurasa.
11 hadi 12. Mimi binafsi nimefanya juu chini kuhakikisha kijiji kizima kimepata maji ya mabomba. Eneo ambalo awali liliitwa Kalahari sasa limetoa rangi ya kijani kibichi.
Pia Ridhaa anafadhili elimu ya wakwe za wakwa wawili wa jirani yake.
Ni hapo hapo tusomewe na upande huu, ni ukurasa huu wa 11 pale chini. Lakini kipi? David Daniel.
Lakini kipi kilichosababisha hali hii? Ridhaa anajiuliza kwa moyo mzito. Mama. Mzee Kedi ndiye aliyenisaidia kupata shamba hili. Mwanawe Mhandisi Kombo ndiye aliyesimamia ujenzi wa jumba hili. Mkewe na mkwe wangu wamekuwa kama ndugu wa toka mtoto. Mimi mwenyewe nimeyathamini masomo ya wakweze wawili. Sehemu hii, hasa shamba hili, kaniuzia dadake Kedi. Likiwa jangwa. Mimi binafsi nimefanya juu chini kuhakikisha kijiji kizima kimepata maji ya mabomba. Eneo ambalo awali liliitwa Kalahari sasa limetoa rangi ya kijani kibichi.
Haya, vizuri, si umeona amefadhili wapo wa Kedi.
Pia Mwangeka ambaye ni binamu ya Mwageka anamlea Mwaliko.
Haya, tuendelee, tumalize hapo, soma ule wa pili. Kwa sababu hiyo ni kuhusu. Sasa tuende ndoa ingine.
Haya. Ndoa kati ya Kaisari na Subira, kama ilivyo ndoa ya Selina, ni kielelezo cha changamoto ambazo zinazikumba ndoa za mseto. Ndoa ya Kaisari na Subira imekosa uthabiti kutokana na kuingiliwa na Mavyaa ambaye kwa sababu ya kukosa stahimala ya kikabila anashindwa kumkubali Subira. Ndoa hii inasambaratika kwa sababu Subira na mavyaa yake hawana mbinu ishi zifaazo za kusuluhisha mgogoro.
94 huko.
96. Aya ya kwanza katika barua aliyomwandikia mwanawe. Nimechoka, nimechoka.
Anza hapo 94 chini.
Nasikia mama yangu ametoka kwenye jamii ya Bamwezi. Baba, mnajua jamii yake bila shaka. Daima mama alichukuliwa kama mgeni. Si katika boma letu tu, bali pia katika kijiji kizima. Haikuwa ibra kumsikia nyanya akimrejelea mama kama muki, yaani huyo wakuja, na kusema kwamba msichana wa Bamwezi, hata akiwa na umri wa miaka 90 ni msichana wa Bamwezi tu. Haya yalilengwa kumkumbusha kwamba yeye hakuwa wetu. Uhasama ulizidi baada ya vurugu za miaka 5 iliyopita. Nyanya alimwona mama kuwa chanzo cha kuharibiwa kwa mali yetu, kwamba ndiye aliyewafanya majirani wetu kutuchomea boma ili watuondolee gugu ambalo lilitia najisi utambulisho wetu.
Haya, soma sehemu ambayo ulikuwa unataka kusoma 96.
Nimechoka, nimechoka kukilevya kifua changu kwa machozi kila mara. Nimechoka kuitwa mwizi wa mayai ambayo kuku wenyewe watagao nimewafuga mimi. Nimechoka kuitwa mwizi wa mali yangu. Nimechoka, nimechoka kupigania mapenzi la penzi la mwezi wa mavyaa na mwezi mwenyewe hauoni anapoiangaza machungu.
Mtu mwingine ambaye hajasoma asome hapo na baada ya miezi miwili. Joshua.
Baada ya miezi miwili, Mwanaeli aliendelea kukadiria. Baba alikwenda kumtafuta mama kwao, asimpate. Alijuzwa kuwa mama alikuwa ameenda mjini Kisuka kuzubua riziki. Baba alifululiza mjini kumfuata mama. Majuto yamejaa kifuani. Miezi miwili, mitatu, minne, mitano, sita. Hata alipompata alikuwa amejifia chumbani mwake wiki 2 zilizopita. Tayari mafuza yanafanya kazi yao. Chupa ya kinywaji kikali ubavuni pake.
Haya, hapo.
Tunaona hapo kuvunjika kwa ndoa hii kunasababisha kifo cha Subira. Lakini Moses analala aende akaoge macho.
Very good. Vizuri, huyu mwalimu. Hey, Joshua, good teacher. Moses. Yaani wewe kwa sababu nimeketi hapa sikuoni. Yes, this is a very good teacher. Huh?
Subira ambaye anahamia mjini na kuwa mraibu wa pombe. Sasa tunaingia umuhimu wa uthabiti wa ndoa katika malezi ya wana unajitokeza kupitia ndoa ya mama yake Kipanga na baba mlezi wa Kipanga.
Mahali tulisoma asubuhi, hospitali ya Mwanzo Mpya, twende huko. Mtu ambaye hajasoma ndiye atatusomea hiyo hadithi ya Kipanga.
Kurasa 142.
Eh?
Kurasa 142.
Sawa. 142.
Ni hali ngumu sana hii, aliongeza Selina, na usidhani wanaotumia vileo vibaya ni wale tu wanaotaka kujiburudisha na hali duni chuoni. Wapo wanaovitumia ili kujisahaulisha kusambaratika kwa familia zao. Kuna huyo Gulamu Kipanga anayepokea huduma za ushauri nasaha hapa kwetu. Yeye alinusurika kifo kutokana na kangara iliyowaua watu 70 mwezi uliopita. Huyu anasema kwamba alianza kuchovya kidogo kidogo akiwa kidato cha pili baada ya aliyedhania kuwa baba yake kumkana na kulazimika kuhama alipoitwa kwao. Yeye, mama yake na mnono wake ambaye alisemekana ndiye mwana halisi wa baba yake.
Kipanga anasema kwamba lililomuuma zaidi ni kwamba alipomtaka mama yake kumwambia ukweli, mama mtu hakumpa jawabu la kuridhisha. Alichosema ni, yapo mambo ambayo mtu hawi na uso wa kumtazamia mwanawe kwayo. Nakulia ndiye mzazi wako, mradi tu akubali kuwajibikia ulezi. Kipanga sasa ameanza kuhusisha utu wake. Anasema amsamehe mama yake, amsamehe baba mlezi ambaye alimkana katika kipindi ambacho alikuwa akisaka ujitambuaji. Anasema atarudi shuleni kukamilisha masomo yake. Selumi aliukamilisha usemi wake na kumwelekeza Meko kwenye kitanda cha mgonjwa mwingine wa kike.
Vizuri sana. Kwa hivyo Kipanga, hadithi ya Kipanga inaenda hivi. Kipanga alikuwa kidato cha pili, si ndio? Alafu akafurushwa pale ambapo alikuwa anaita kwao kwa sababu aliambiwa na huyo alikuwa anafikiria ni baba yake, akamwambia wewe si mtoto wangu, si ndio? Alafu yule ambaye ni mtoto wake asilia ni yule ndugu yake ambaye alikuwa na si mnuna wake. Kwa hivyo hapo akabaki yeye na mamake. Hapo ndio sasa akaanza kunywa pombe kidogo kidogo. Sasa ndio wakati alikuwa ameletwa hapa, alikuwa amelewa kupindukia, alikuwa amejihusisha na hali duni ya chuoni na alikuwa ameanza kwa sababu ya kusambaratika kwa familia. Sasa alikuwa amefanya nini? Kwa kunywa. Watu walikuwa wamekunywa pale. Wangapi walikufa? Tulisema wangapi asubuhi katika Kagarai, ha? 70, si ndio? Kwa hivyo sasa ni kuhusu hiyo ndoa ya wazazi wake.
Baba huyu anamkana Kipanga na kumfanya ingilia matumizi mabaya ya vileo kwa tumesoma. Kadhalika, kulelewa na baba wa kambo Bwana Maya kunamfanya Sauna kunyanyaswa kimapenzi na baba huyu.
Kurasa 154.
55 ama 4.
Mlaani shetani, Sauna aliuambua moyo wake. Unajua kwamba mimi sikuundiwa ujalaani. Walimwengu ndio walionifinyanga upya, wakanipa moyo wa ujabari. Fikiria wewe u kigoli. Kifua ndio kinaanza kuvuvumuka kisha unaamka usiku kumpata baba yako. Ba, ba, yako. Kwenye chumba chako cha malazi, anakutenda ya kutendwa. Asubuhi huna hata uso wa kumtazamia yeyote, wala kinywa cha kumwambia mama yako kuhusu feli uliotendewa.
Sawa, vizuri. Sawa. Nataka kumaliza. Mpigieni Joshua. Hey, vizuri,